Yes, bana, hapa ni manispaa ya Berkane kama ambavyo nilikwambia, na tuko pembezoni kidogo tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi leo. Ndio ile siku ya fainali, wanasema hayawi hayawi yamekuwa kidile mwali kivika, Wazalamu wanasema hivyo. Fainali ya kwanza inachezwa katika manispaa ya Berkane pale uwanja ule ambao jana mazoezi yalifanyika, na hapa niko na mzee wangu Hassan Dalali Field Marshal. Huu ni mmoja wa viongozi wa Simba wa zamani ambao wamefanya vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakumbukwa hadi leo ni ile Simba Day, yeye ndo mwanzilishi wake. Mzee wangu, heshima yako.
Amara, habari yako bwana?
Salama kabisa. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umeamka salama?
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Mbona leo kama hujachangamka?
Kwa nini?
Au ndoto umeziota tofauti?
Hamna, niko gado kabisa mimi.
Uko kamili gado?
Yes.
Leo umeamka saa ngapi leo?
Saa 11, nilikuwa nifanya ibada ya alfajiri. Sikulala tena, ikabidi nitoke nje tu niangalie mandhari haya. Saa 12 nikaanza kufanya mazoezi kidogo.
Sawa sawa. Haya mzee wangu, leo ndio ile siku ya fainali. Kabla ya kwenda kuzungumzia fainali, nataka unikumbushe kidogo fainali ya 1993, lakini ukiachana na hilo pia namna ambavyo ukiwa Simba hatua kama hizi huwa mnakuwa katika hali gani?
Unajua kwanza mtengeneze umoja. Mtengeneze umoja kama ile nembo yetu, logo inavyosema nguvu moja. Kwa mnatengeneza umoja kwanza, mnashikamana viongozi, wanachama, washabiki, wakereketwa, furukutwa, wapenzi, pamoja na wachezaji. Unaona? Mnakuwa lenu moja. Kwa hiyo umoja maana yake mkiwa katika umoja basi mtafanya kazi kwa bidii, unaona, na kama kupambania timu yenu mtaipambania kwa nguvu zote, kwa sababu ni wote ni wamoja. Lakini kama kuna kuwa na kama mgogoro wewe hamtoboi. Sasa sisi tulikuwa na mgogoro siku za nyuma kutokana na uchaguzi.
Ndio.
Kundi la Kalua na kundi la Mangungu.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa Kalua.
Aha.
Na nilikuwa meneja wa Kalua.
Kumbe ulikuwa meneja wa Kalua na Kalua akakosa akapata Mangungu.
Kabisa. Sasa ulianzia pale.
Mtafaruku kaanzia hapo.
Na ulikuwa mkubwa sana, unaona bwana. Lakini unajua uchaguzi kisha watu mnakuwa kitu kimoja, unaona.
Kwa kitu kile.
Lakini haikuwa hivyo sasa. Kwa hiyo ikapelekea hiyo kukosa mambo mengi tu, vikombe, sikufungwa na Yanga mfululizo, vitu kama hivyo, unaona.
Hiyo ni kutokana tu na vurugu ile kutokuwa na umoja.
Sasa kama hakuna umoja Mungu hawezi kuleta baraka.
Kweli.
Kwa hiyo Salim Try Again kwa akiwa mwenyekiti wa bodi ndio akaona hebu tuite pande zote mbili tukae pamoja tumalize matatizo yetu. Na kweli tukafanya kikao gerezani pale Dar es Salaam, tukakaa pamoja tukaunda kamati mbili, kamati moja ya katiba na kamati moja ya maridhiano.
Ndio.
Mimi ndio nikawa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano kitaifa ndio mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo nikaanza kupita mikoani na kamati yangu watu watano. Zanzibar, Mbeya, Morogoro, nchi nzima nimetembea kuwarudisha watu pamoja, ile kundi la Kalua na kundi la Mangungu kwa pamoja.
Ndio. Yeah. Kitu kimoja.
Na ndio mpaka leo na mpaka finali kabisa katika wamoja.
Mpaka mkafika fainali. Sawa. Leo sasa ni fainali mkiwa wamoja, na wewe umesafiri pia huko hapa Morocco kuishuhudia Simba ikicheza na Berkane. Ni miaka mingi imepita kufika hatua hii ya fainali. Pengine kwa kikosi ulichokitazama, kwa namna ambavyo mtazama kocha na benchi lake, benchi lenye watu 11 na umoja ambao mmeutengeneza, kitu gani ambacho kinakuja kwenye ubongo wako kwamba hii mechi inaweza ikawa mechi ya namna gani leo?
Kwanza ujue kwamba wakati ule siku za nyuma zile 93 tuseme, wachezaji wengi walikuwa wazawa, asilimia 99. Nadhani tulikuwa na mmoja Feruzi Chelo ndo alikuwa ndio kutoka Burundi, ndo alikuwa mgeni, alikuwa kutoka nje ya nchi. Lakini wote walikuwa wazawa na walikuwa wanachezea moyo kweli kweli. Mshahara mdogo, hela ndogo sana, hamna kitu chochote, usafiri tabu nini, lakini walikuwa wanachezea kwa moyo. Lakini kutokana na mabadiliko ya kidunia sasa, timu kama klabu kama Simba lazima iwe na wachezaji kutoka nje. Unaona? Watu walipochukua wachezaji kama hivi sita sana, yaani kwamba TFF baada ya kubadilisha sasa. Baada ya kusajili watatu sio wawili, sasa hivi mpaka 12.
12 ya.
Kwa hiyo hii imesaidia sana. Unaona bwana, kufanya hizi timu sasa za mpira mkubwa. Unaelewa? Na inakuwa chache vile kwa wazalendo, unaona bwana, kwamba kubali kupita na fulani.
Kwa mfano Mpanzu, basi mtu sasa mimi nitacheza kwa zaidi yake yeye. Kwa hiyo timu imekuwa bora sana kwa sababu tuna mchanganyiko.
Yeah.
Kama vile unavyopika chakula. Utatia bizari kidogo, utatia chumvi kidogo, basi ile mradi ni test inakuwa Kwa hiyo ndio kilichofanyika.
Nzuri.
Sasa mwaka huu sababu ndio tume kutokana na umoja wetu na mshikamano wetu mpaka tumepeleka timu hii finali. Yaani naona kabisa, yaani mimi na uzoefu wangu naona kabisa kama linakuja Msimbazi.
Unaona kombe la kuja Msimbazi?
Kabisa, naliona kabisa pamoja na figisu figisu. Unaona unaona jana kwenye mazoezi tumekwenda pale tumezuiwa, hakuna mwandishi wa habari, hakuna balozi, hakuna mwenyekiti wa Simba sio Mangungu, hakuna mtu yote, hakuna try again, watu wote tumezuiwa nje, hakuna Kasim Dewji. Mimi mwenyewe mzee wao nikasema wanjua mimi nitaingia ndani bila kuniona. Unaona? Wacha nzingue zingue. Unaona? Kwa hiyo kakaa mbali kidogo nikajiandaa andaa kuruka kuingia ndani.
Ulikuwa unaona akikuchelewesha tu kwa njia yote.
Mimi nikaingia. Sasa sana. Sasa bahati nzuri ndio wakaja wale watu viongozi wa CAF wale. Kaambia hamna mamlaka kuwazuia, hawa ni wageni wenu. Lazima mwakarimu, wacheni waingie ndani. Ndio nikamwambia kudada deki bahati yao. Ndio tukaingia ndani. Lakini mimi ningegeuka mbuzi pale ningeingia. Kwa nikazuia. Sikuna kondoo kibao. Unaona bwana.
Ungegeuka mbuzi.
Kondoo.
Sawa, sawa, kwa ujumla wake unasema kombe linaenda Msimbazi, lakini hawa RS Berkane bwana wakiwa nyumbani wanakuwa mbogo sana. Nimeangalia mechi zake hajapoteza mchezo wowote. Anapiga ule Stellenbosch alimpiga goli 5 najua hapa kwenye ule uwanja, na anacheza na Simba pale. Na mara ya mwisho Simba alifungwa huko goli 2. Ni kipi ambacho kinakuambia kwamba Simba anaweza kawa bingwa na leo mnaanza hapa?
Sasa wao wamemfunga yule Stellenbosch ndio goli 5. Lakini hao wao wakamtoa wakamvua ubingwa Zamalek wa kombe hili.
Yeah. Yes.
Sasa na sisi tumemtoa yeye, wewe unaonaje hapo? Wao wamemfunga 5, lakini yeye kamtoa bingwa ili kombe Zamalek nasi tena nyumbani kwake. Lakini na sisi tumemtoa vile vile nyumbani kwake huko huko. Tumempiga pale Zanzibar moja tukaenda kwetu tukazuia pale. Basi kwa hiyo kwanza timu zikishaingia finali zote zinakuwa timu bora. Na kama hajafungwa kwake atafungwa leo kwake.
Kama hajafungwa kwake leo atafungwa.
Hayo atafungwa.
Sawa, uzoefu wa wachezaji unaona unaweza ukawabeba, mfano mtu kama Ngoma, lakini kuna kina Ateba sasa hivi, lakini timu yenu pia na wachezaji wengi wa vijana kama ambavyo amesema jana kocha. Utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa vijana hao ambao wao pia ni mara yao ya kwanza kucheza fainali?
Kwanza wachezaji wenyewe wana uzoefu wa mechi za kimataifa. Kutoka huko kwa wengine timu zao za taifa wako huku. Ngoma hii inakuwa finali yake nadhani itakuwa ya pili. Huko alikotoka alikuwa mchezo za Mazembe na wakachukua ule ubingwa, si ndio?
Raja, AS Vita, kote vita. Yeah, yes.
Yeye akiwepo. Naona kwa hiyo uzoefu anao mkubwa, na si yeye tu, wachezaji wote wana uzoefu kupitia timu za taifa na kupitia Simba yenyewe. Sababu Simba imeshiriki mashindano miaka nenda inashiriki kila mwaka yani. Haikosi kushiriki mashindano ya kimataifa. Na vijana kwa mfano kina Kapombe, kina Shabalala, kina wote wana uzoefu mkubwa sana na wanafunga mpaka Waarabu.
Zimbwe.
Nakumbuka Shabalala alipiga mpira fulani kama kona hivi ukaingia ndani.
Ukadumbukia, walikuwa ni nani wale? Constantine Waswashina.
Sasa kwa hiyo utakuta kwamba wachezaji wa Simba hawa tuliokuwa nao kwanza ni vijana wadogo na wana uzoefu, alafu ile kombe wanalitaka.
Fasha.
Sababu nimezungumza nao pale Dar es Salaam wakati tunakuja huku, sema mzee, sisi kombe tunalitaka, tunataka kuweka historia kama kaka zetu walivyoweka. Kaka zetu wameweka historia kuingia finali na sisi tumeshaingia finali, sasa tutakulichukua.
Finali.
Na kama utakumbuka maneno yangu pale Serena pale,
Nakumbuka.
nikasema kwamba Simba ishaingia finali, sisi tunataka kuchukua kombe.
Kwa wale waliofika finali wala wasiwazuzie.
Kabla hatujaingia wala hatujaingia nusu, unaona bwana. Lakini nikasema maneno yangu hayo na mimi maneno yangu habadiliki, na tumeingia finali kweli, kikombe tunakichukua.
Ndio.
Nenda kwambia
Kwa hiyo mzee wangu, mizimu yote nakuambia kombe mnachukua kwa sababu umoja upo sasa.
kikombe umoja ni kitu kingine bwana, yaani mshikamano. Wewe usikie hivyo hivyo, hata nyumbani kwako kama hakuna umoja, ukirudi mkeo kanuna. Kitoko na unamfuata nyuma. Hakuna rafiki yangu mmoja alikuwa na wivu sana huyo. Ona mkeo akaenda sokoni anamfuata, anajishata kama miembe kwa kaa nyuma anamchungulia. Mimi napita nje nikamwambia wewe Rajabu wewe. Haya mambo hayo hayafai. Wewe umejificha kama mwembe unamchungulia mkeo anakwenda sokoni. Rudi utakufa. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ndio vitu kama sasa ndio vitu kama hivyo unaona katika mpira.
Rajabu huyo.
Unaona? Lakini mimi nakuhakikishia kabisa, yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu tumemuomba sana na tunamuomba. Na Mungu anasema niombeni nitakupeni.
Sawa.
Tunamuomba usiku kucha, unaona bwana.
Ndio.
Ili tukirudi nyumbani tukiwa taka ndege basi tutakwenda hivi huko tunaimba. Lakini Mzalamu tena ndo anaimba kwenye ndege ya mama.
Kwenye ndege ya mama.
Naomba Mwenyezi Mungu, najua mechi ni ngumu.
Sana.
Mechi ni ngumu.
Ili washinde wanafanyaje? Kwa sababu tunaona mechi za kwanza Simba wanapata nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia, alafu wanapoteza nafasi. Uchoyo ni ulikuwepo sana huko nyuma.
Nadhani mwalimu amemwambia. Mwalimu anawaambia sana. Kwa sababu vijana wana speed. Timu imebadilika sana. Wewe unaona kama Mutale, timu imebadilika sana. Inakwenda kwa kasi. Shaelewa vizuri eh? Inakwenda kwa kasi sana. Unaona? Lakini tatizo lilikuwa kama unavyosema, aidha uchoyo au kila mtu anatamani afunge yeye. Na inawezekana pengine labda kuna ahadi wanapewa, mtu akifunga mshambuliaji atapata kiasi fulani, wakati hata beki anaweza kufunga.
Ndio.
Unaona? Sasa hiyo haikuwa sawa sawa. Nadhani wamerekebisha kwamba ikiwa timu itashinda basi timu nzima mtapewa kiasi fulani.
Sawa sawa.
Sio kusema mtu mmoja mmoja, ile kidogo inaita ukakasi.
Okay.
Lakini nadhani wamerekebisha, lakini mimi naiamini timu yangu kwa sababu kwanza vijana wadogo kama wale Stellenbosch, wale ni vijana wadogo wadogo, unaona, ndio walitusumbua sana. Kwanza vijana wadogo, maana yake samaki mkubwa anakula mdogo, si ndio? Lakini samaki wadogo hao hao wanaua samaki mkubwa kwa kumdonyoa donyoa donyoa mpaka anakufa.
Wanakula. Ndio.
Kama sasa hao kama hawajafungwa hapa, basi watafungwa leo.
Mzee Dalali, tarehe 17 mwezi wa 5 ni kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa kiungo wa Simba mwanao Patrick Mutesa. Imepita miaka 13 sasa bila uwepo wake. Mchezo wa hii leo pengine unaweza ukawa ukautumia kama kumbukumbu ya kile ambacho alikitoa mchango wake ndani ya Simba.
Ni kweli kwa sababu Mafisango shauri nyingine bwana. Ilikuwa kama mchezaji mmoja za juu anapiga chupa zake 6 jioni mechi hiyo. Sisi sasa viongozi shamzoea mwacheni tu hivyo. Sasa kaingia uwanjani hatari. Sana. Lazima atakufunga.
Na amesizi.
Yaani atakufunga tu, yani ndio inampa kitu fulani vile yani.
Inamuongezea vibe
Mgravai. Sasa na mafisango alikuwa ndivyo, lakini sasa nasema kwamba Mungu amrehemu, lakini unaweza kutumia nafasi kama hiyo katika kumkumbuka, basi ni mizimu yake nayo itusaidie kwa hiyo.
Kumuombele.
Mizimu yake. Naomba.
Lakini kwa muda mfupi aliocheza alikuwa bana.
Haya, jamaa alikuwa yuko sawa sawa sana. Na Simba na bahati kupata wachezaji wazuri wengi tu. Unaona? Ndio maana paka jamaa, we hebu fanye hesabu, hesabu tu. Jamaa zetu wamechukua wachezaji wangapi tukasema?
Jamaa zenu amemchukua Chama, akamchukua Mkude, akamchukua Baleke alitokaga Simba. Wengi mno hawezi kumaliza.
Na miaka na miaka. Kuna mwaka sisi tuliwasaidia wachezaji. Nadhani ilikuwa mmoja Liseki, Shabana Ramadhani na Modesti.
Alphonse Modest.
Tuliwapa wachezaji watatu.
Alikuwa michuano ya kimataifa.
Kimataifa wachukueni.
Sasa kipindi hicho mlikuwa mna undugu au?
Hapana. Sisi kama tumbo moja tu. Unaona bwana, tulitoka pamoja, baadaye ndio kama hivyo, kila mtu na kwake.
Sasa hivi hawapendi wale.
Lakini shauri yao. Yaani huwezi kukaa kwa kuwafikiria wao. Abe nkani wazungumza wafikiria wale. Mimi nafikiria mechi tu ya leo hii.
Baada ya hapo sasa ndo tutamwona mzee Hassan mwenyewe sasa. Handsome boy.
Mimi naambia viongozi kama wang'ang'ania kwamba nani uwanja ule Mkapa tusicheze. Hebu viongozi wajaribu kuongea na Trump. Tupeleke timu mechi Marekani.
Ngoja irudie vizuri hiyo kwamba kama ikishindikana Mkapa ipelekwe wapi mechi?
Marekani.
Kwa nini uende Marekani?
Sasa si ndio vizuri? Kwa sababu mwenyeji si anachagua kiwanja. Naona kama Trump atakataa tuende Algeria hapa. Na Algeria na Morocco unajua chui na paka. Twende hapo hapo.
Sasa nimesikia za ndani kwamba mmeshaanza kuongea habari ya Algeria. Ni kweli kumbe mzee wangu?
Asijajua, nasema mfano tu kama itakuwa hivyo.
Kwa nini msiende Zanzibar kwa ndugu zako?
Akishindana kabisa hapa twende Kinesi pale. Haina tabu.
Kines Ubungo.
Haina tabu. Hapo hapo.
Tena sio Zanzibar.
Tatizo kwamba mpaka sasa hivi shakata tiketi karibu watu 20,000. Tanzania bara peke yake watu 20,000. Ndugu zetu wa Zanzibar hawajakata tiketi.
Da.
Au kama tukao wamekata tiketi, acha changanya sasa. Wa Zanzibar watu 12,000 wamekata tiketi.
Bara.
Na ubara 20,000, 32. Ule uwanja unaingia watu 12,000, unafanyaje?
Hawezi. Ni figisu au nini?
Sijui.
Sasa kwenda huko unakosema mzee, gharama za usafiri
Wapi?
Marekani.
Kwa Simba hii?
Marekani.
Huko tuna ruti, huko tuna nini, tuna Mo Dewji. Hata mimi nitachangia.
Ndege na maana wachukua.
Mimi nitachangia.
Hata utachangia.
Si nitauza madafu kwa Madafu.
Utauza nini? Marekani. Asante sana.